Somo ambalo tunaendelea nalo ambalo Mungu ametupa kwenye madhabahu hii, na leo ikiwa ni siku yetu ya sita, lina kichwa kinachosema neno la imani kama silaha dhidi ya upinzani unaokutana nao. Neno la imani kama silaha dhidi ya upinzani unaokutana nao. Mungu anapokusudia kutimiza ahadi zake katika nafasi aliyokuweka. Neno la imani kama silaha dhidi ya upinzani unaokutana nao. Mungu anapokusudia kutimiza ahadi zake katika nafasi aliyokuweka. Fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Tito sura ile ya kwanza tutasoma pale, na waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 tutasoma pale. Kitabu kile cha waraka wa Mtume Paulo kwa Tito na ile sura ya kwanza na ule mstari wa 9, maandiko matakatifu yanasema hivi. Tito sura ile ya kwanza na ule mstari wa 9, Biblia inasema akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Msisitizo wetu umeendelea kuwa pale pale katika vipengele hivi vitatu. Tumekuwa tukisimama na vipengele viwili, ya kwamba alishike neno la imani na limwezeshe kuwashinda wenye kupinga. Lakini pia fungua na mimi waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 4 na wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 4 na wa 5. Utaona neno la Bwana linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeendelea kuwa na mtiririko mrefu kidogo na hatuwezi kurudi nyuma, lakini walau tuko kwenye jambo la tatu. Tunaangalia mifano ya upinzani unayoweza kukutana nayo na namna neno la imani linavyoweza kukusaidia kushinda. Tunaangalia mifano ya upinzani unayoweza kukutana nayo na namna neno la imani linavyoweza kukusaidia. Utaona tuliangalia upinzani unavyoweza kuinuka kipindi ambacho Mungu anakuandaa kuanza jambo fulani katika uchanga wake au katika ubichi wake. Na tukaona Mungu anawaandaa wana wa Israeli na wanatakiwa kuelekea Kanaani, na Biblia inazungumza Mungu akawaambia, nitamtuma malaika, hamtaweza kwenda peke yenu, nitamtuma malaika atatangulia mbele yenu kwa ajili ya kuwasaidia, na malaika huyo atamuondoa Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Myebusi na Muhivi na wale maadui zao wote. Lakini tuliona pale mwanzo kwamba kabla hawajaanza safari Mungu alikuwa anajua mahali alikowatengenezea. Na tukazungumza kwa lugha yetu ile nyepesi kabisa kwamba Mungu hakuleti duniani akutafutie maisha, Mungu anakutafutia kwanza maisha ndipo anakuleta duniani. Kwa unapokuwa katika ulimwengu huu, siku kwa siku unaishi hatua kwa hatua kadiri Mungu anavyotaka utembee. Na ndio maana unaona mara nyingi Mungu anataka muda wote uwe karibu na yeye. Utasikia kwenye ile sala ya Bwana Yesu anasema, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama ilivyo huko mbinguni. Maana yake kuna namna katika mbingu Mungu amekuwekea mfumo wa kuishi, namna ya kuishi, kuna aina ya maisha ya kuishi. Kwa Mungu anapokuwa pamoja na wewe, moja ya vitu anavyokusaidia ni kutimiza uishi kama ambavyo unatakiwa kuishi, kwa sababu kuna namna ambayo umeandikiwa kuishi, kuna vitu ambavyo umeandikiwa kuvipata, kuna watu ambao umeandikiwa wawe kwenye maisha yako, kuna hatua ambazo Mungu amekukusudia uweze kupita hatua hizo. Sasa bila msaada wa Bwana huwezi kuziona wala kuzijua hizo hatua, na hauwezi kuzifikia hizo hatua. Kwa ndio maana neno la Bwana lipo kukusaidia kutimiza mapenzi ya Bwana yatimie kwenye maisha yako kama uko miguuni, na kukufanikisha katika kila jambo. Na kwa sababu hiyo tukaangalia pia inawezekana muda wa kustawi, wa kuchipuka umefika, na huo muda pia adui huwa anaanza kuinua vikwazo fulani. Moja ya vitu ambavyo shetani anavidhihirisha wakati huo ni kuanza kufuatilia historia ya kuzaliwa kwako, na tutaangalia leo hapa kwa sababu ni kipengele ambacho tunapita na tutahitaji kuweza kuomba hapa. Anaanza kuangalia historia ya mababu, mababa, vizazi vinne vilivyopita huko nyuma juu ya ukoo wenu, na namna ambavyo shetani ana uhalali wa kushikilia maisha ya vizazi vya kwako kutokana na uhalali alioupata kwenye historia ya ukoo wa kwenu. Lakini jambo la pili pia anaanza kukuwekea mipaka, na tukaona kwenye kile kitabu cha Ayubu, Biblia iko wazi kabisa inasema utafika mpaka hapa, lakini hautapita hapa. Maana yake umewekewa mahali pa kufika katika ulimwengu wa giza, wamekuwekea kwamba sawa, tunakuacha usogee, lakini huwezi kuvuka viwango fulani. Lakini jambo la tatu tukaona linalozaliwa mara nyingi nyakati za namna hii, kinazaliwa au linafunguka lango la mauti, kuua kile ambacho umekibeba. Na kama ni msomaji mzuri wa Biblia, umepata neema ya kusoma hata habari zile za Yusufu, utagundua hawakuwa na lengo la kumuua Yusufu, hawakuwa nalo hata kidogo. Lengo la kaka zake lilikuwa ni kile ambacho Mungu amemwekea ndani, kwa sababu changamoto aliyoipata Yusufu, Mungu alipomsemesha na kumpa yale maono mara ya kwanza, alikosa utulivu. Kwa hiyo ile ndoto angeweza kuiachilia hata kwa baba yake peke yake, kwa sababu baba alikuwa na uelewa mkubwa wa kiroho. Na ndio maana utaona kule mbele ile ndoto ilipotafsiriwa mara ya kwanza na ya pili, Biblia inasema ndugu zake wakazidi kumchukia, lakini baba yake akalihifadhi lile neno. Bwana asifiwe. Sasa Yusufu alipoachilia yale maono, alijua ndugu wa kuzaliwa wanampenda, lakini kumbe mioyoni mwao wanasikia maumivu. We mdogo tu, tena mtoto wa mke wa pembeni, unabeba kitu cha namna hiyo, alafu unazungumza mbele yetu sisi ambao ni kaka zako, hatuna kitu cha namna hiyo, sisi tutakuja kukusujudia wewe na kadhalika. Sasa ukiangalia ile purukushani iliyokuwa imeendelea, walikuwa wanachotaka ni kuua maono alionayo. Maana yake ni nini? Shetani hana vita na wewe pale anapokuona hautumikii kusudi la Bwana, kwa sababu anajua wewe ni wa kwake. Na ndio maana ukiona mara nyingine vita ni kubwa kwenye maisha yako, sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya kile cha Mungu ulichokibeba. Kwa lugha nyepesi huwezi nielewa, ngoja nilainishe zaidi. Jaribu kuangalia hata aina ya watu wanaokufuata. Jaribu kuangalia tu marafiki wanaotufuata. Ukiwa una kitu fulani wanakuja, hicho kitu kikipotea wanakatika. Bwana asifiwe. Yaani inawezekana mimi nikapata marafiki wengi kwa sababu ya utumishi nilio nao, lakini nikivuruga mahusiano yangu na Mungu, utumishi ukakatika. Wale wote waliokuwa wanaachilia sadaka, wanaachilia muda wao kuniombea, wanakuja karibu, wananipigia simu, huwa wanakatika. Jaribu kuangalia ukiwa na uchumi mzuri, umenawiri, kila kitu kinaenda vizuri, jaribu kufanya upelelezi. Huwa kuna automatically kuna marafiki wanakujaga from nowhere na una celebrate, unashangilia nao. Lakini kuna mahali ukipita kwenye kambinyo, kila kitu kimenyamaza kimya, huwa wanarudi taratibu. Unashangaa ulikuwa na marafiki 50, umebaki nao wao watatu. Na huwa haihitaji taarifa, wanakujaga automatic na wanaondokaga automatic. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo hata nyuki, yani ule muda ambao mwembe umechanganya, yale maua yana asali ya kutosha, yale maua yana kitu chakula cha nyuki cha kutosha, utawaona wale nyuki wanasogea automatic. Hawajaandikiwa barua, nyuki nina maua, wanakuja automatic. Na mwembe ukikatika, hauna maua, hauna kitu ambacho nyuki wanapata, wanakatika automatic. Kwa hiyo maana yake unagundua tunasogelewa kwa sababu tuna kitu, na tunakimbiwa pale tunapoonekana hatuna kitu. Bwana asifiwe. Na katika vita ni namna hiyo hiyo. Shetani anapoona amekumudu katika kila eneo, Hana muda wa kufanya vita na wewe kwa sababu uko kwenye mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Na inapofika sasa imeshindikana kuua maono yaliyoko ndani yako, ndio inakuja vita ya kukuua wewe. Hawakuui wewe kwa sababu yako, wanakuua wewe ili waone yale maono yataendeleaje. Ndio maana kaka zake Yusufu wakaambiana, mwota ndoto yule anakuja na tumuue, tuone maono yake, ndoto zake zitakuwaje. Kwa lengo la wao kumuua ni kutaka kuona tukiua ndoto zitaendelea kuishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mara nyingine Mungu anakusemesha vitu vya namna hii ili kukusaidia uwe na utulivu unapoona vita ni kubwa. Manake ni kwamba kuna kitu kikubwa umekibeba, na ukitaka hiki kitu kikubwa kiweze kuzaliwa kinahitaji utulivu wako mkubwa. Kwa sababu ukisema hutaki vita, maana yake ni kwamba hutaki kusogea. Ile kwamba unataka kuwa mtu mkubwa kwenye uchumi, kwenye utumishi, kwenye jambo lolote, moyoni mwako nilikufundisha majuzi, uandae moyo kulingana na nilichokibeba. Wakati wowote vita inaweza kuinuka kwenye maisha yangu. Sio kulingana na nilivyo, kulingana na nilichobebeshwa na Mungu, kulingana na nilicho nacho kwenye familia. Vita inaweza kuinuka wakati wowote. Haiinuki vita kwa sababu yangu, inainuka vita kwa sababu ya kile kilichopo ndani yangu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo tumeona upinzani wa kwanza, tukaona upinzani wa pili, tuko na upinzani wa tatu, na tunaenda hadi ule wa nne kwa kadiri ambayo neema Mungu anatupa. Na jana tulianza kuangalia, tumemaliza upinzani wa hali ya kiroho, mahali ambapo Mungu amekuweka, na tukaanza kuangalia upinzani wa watu, upinzani wa tatu ni uhalisia wa mazingira ya udhaifu ulio nao au uliokuzunguka. Kwa tunaangalia upinzani wa tatu ambao unatokana na udhaifu wa uhalisia wa mazingira ulio nayo. Bwana asifiwe. Angalia kile kitabu cha Warumi sura ile ya 4 na ule mstari wa 19, tutaenda hadi ule mstari wa 25. Kitabu kile cha Warumi na ile sura ya 4 na ule mstari wa 19. Kuna vitu vya muhimu vya kuviona hapa, kisha tutaangalia upinzani wa 4 na kuingia katika maombi. Biblia inasema hivi katika kile kitabu cha Warumi na ile sura ya 4, na tutaangalia ule mstari wa 18, wa 19 pamoja na ule kwenda hadi 25. Biblia inasema hivi: naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Tutakaa na hii mistari kadhaa hapa na natamani uweze kuiona kwa utulivu mkubwa sana. Kuna mambo makubwa matatu nilikusemesha jana wakati tunafunga pale, na natamani tuyatazame tena kwa utulivu ulio mkubwa, na kuna vitu natamani uweze kuviona hapa. Jambo la kwanza tunaona juu ya udhaifu aliyokuwa nao Ibrahim pamoja na mkewe. Soma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na ule mstari wa 11. Ukipata nafasi utasoma hiyo sura yote, lakini nataka tusome tu mstari mmoja ili uweze ona hiki kitu ambacho Mungu anataka uweze kuona. Mwanzo sura ya 18 na ule mstari wa 11. Kuna jambo ambalo utaona Mungu anazungumza na Ibrahim, na Biblia inatupa pia picha ya hali aliyokuwa nayo Sara na hali aliyokuwa nayo Ibrahim. Biblia inasema hivi: basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Jambo hili ambalo tumelisoma hapa unaliona kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 18 ambao tumesoma, ambao Biblia inasema alifikiri hali yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, alifikiri hali ya mwili wake ndani ya mabano na hali ya tumbo la Sara mke wake ambalo lilikuwa limekufa. Anapozungumzia juu ya kufa kwa tumbo la Sara, azungumzi juu ya mauti ya mwilini kwamba amekufa. Sara yuko hai, lakini tumbo lake la uzazi limekufa. Na ndio maana nimerudi kukusomea kwenye kitabu cha Mwanzo ambacho unaona Biblia inasema hali yake ya kuzaa ilikuwa imekoma. Ametumia ile lugha ya hekima sana kwamba Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba kulingana na umri aliyokuwa nao kama mwanamke, kwa jinsi ambavyo Mungu amewaumba wanawake, asingekuwa na uwezo tena wa kushika ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa amekupa picha ya kwanza, kwa sababu katika mstari ule wa 11 kuna mambo matatu ambayo ameyazungumza. Jambo la kwanza amekuonyesha Ibrahimu na Sara walikuwa ni wazee. Aliposema walikuwa ni wazee, alitaka uweze elewa picha waliokuwa nayo kulingana na hiki ambacho tunataka kukiona hapa. Kwa hiyo Biblia inakuonyesha moja kwa moja udhaifu waliokuwa nao ni udhaifu ambao si udhaifu wa kipepo, ni udhaifu wa hali ambayo ya kimaumbile ambao Mungu amemuumbia mwanadamu, kwamba kulingana na umri aliyokuwa nao Ibrahimu na umri aliyokuwa nao Sara, by any means, kwa namna yoyote ile, kwa jinsi ya sayansi ya kawaida wasingeweza kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ambalo ni vizuri na ni muhimu uweze kuliona, Biblia inaeleza juu ya neno la ahadi ambalo Mungu alikuwa amekwisha kumpa Ibrahimu. Turudie kusoma kile kitabu cha Mwanzo tena 18:10, alafu tutasoma Warumi 9:9 uweze kuona pale. Warumi sura ile ya 18, I mean Mwanzo sura ile ya 18 mstari ule wa 10. Mwanzo hapo hapo ulipokuwa umefungua sura ile ya 18 na ule mstari wa 10, Biblia inasema akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Nilitaka uone lile neno la ahadi. Biblia inasema akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukielewe vizuri, angalia Warumi 9:9. Warumi 9:9. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 9 na mstari ule wa 9. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 9 na mstari ule wa 9, alafu tutarudi kwenye Warumi yetu 4. Warumi sura 9 na ule mstari wa 9, Biblia inasema hivi: kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja, Sara atakuwa na mwana. Kwa nilitaka uweze kuona, kwa sababu kule kwenye Mwanzo Biblia haijaandika moja kwa moja kwamba hili ni neno la ahadi, lakini Biblia imeonyesha Mungu akizungumza na Ibrahimu na kumhakikishia kwamba huu ni mwezi wa ngapi, basi majira kama haya, wakati huu huu, mwaka unaokuja nitakuja hapa, na Sara mkeo atapata mtoto, na mtoto atakuwa wa kiume. Uhitaji kuchungulia kwenye ultrasound, nimekusemesha moja kwa moja aina ya mtoto mtakaye mpata, na atatoka kwa mke wako Sara. Bwana asifiwe. Sasa Warumi ameweka vizuri Mtume Paulo akasema, lakini neno la imani la ahadi ni lipi? Ni hili, panapo wakati kama huu Mungu ameahidi atampa Ibrahimu mtoto. Kwa lugha nyingine, unaona wakati tunaenda unaweza jiuliza maswali, tunaposema neno la ahadi, neno la imani ni kitu gani? Yani kwa upana tunapozungumza. Sasa Biblia inaweka wazi mwepesi sana kile kitu ambacho Mungu amekusemesha, kile kitu ambacho unasoma Biblia unamsikia Mungu akizungumza na wewe, unasikiliza mahubiri, mafundisho.
Kama tulivyotoka, akilishika lile neno la imani kama alivyofundishwa. Kwa wakati mahubiri yanapita, wakati unasoma neno, wakati unasikiliza habari za Bwana, wakati umelala, wakati upo kwenye utulivu, kitu gani ambacho Mungu anazungumza na wewe? Na unaona hapa Mungu anazungumza na Ibrahim binafsi, ili vikusaidie kujua kukaa na Mungu na ujue kuitazama picha yako kwa Mungu, kwa sababu wakati Mungu anazungumza na Ibrahim hapakuwa na wapambe wanaoongeaga pembeni wakisikia. Bwana asifiwe. Ambao usifikiri kwamba Mungu amemwambia Ibrahimu utapata mtoto, akitoka nje ni salama, majirani wataendelea kuzungumza wanavyozungumza. Usisahau kitu cha namna hiyo. Lakini mazungumzo haya unayaona ni ya Mungu na Ibrahimu. Na Sara alipata bahati tu ya kuyasikia kwa sababu alikuwa nyuma ya mlango. Kwa unagundua neno la ahadi, neno la imani, neno la Bwana linaweza kuachiliwa kwenye maisha yako binafsi katika mazingira ambayo wengine hawajui mkataba wako na Mungu ni kitu gani. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo kila mtu anaweza kukuelezea anavyojisikia, akaongea anavyojisikia, lakini Mungu akikusaidia kujua kulielewa neno lake na kusikia sauti yake na kuiamini, kuna namna ambayo utakuwa unasikia kelele za pembeni, lakini usikii kuumia sana, kwa sababu una uhakika nilimsikia Mungu na aliniahidi kuna majira yatakayokuja atajidhihirisha. Kitakachokuwa kinakusumbua tu rohoni ni kutamani kuona ule muda wa udhihirisho wa Bwana uje, kwa sababu kitakachowanyamazisha watu wanaokusumbua ni matokeo, sio imani ulionayo. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anajua una imani. Tukitaka kujua una imani tunaona matokeo ulionayo, na matokeo yanapotokea ndipo Penina ananyamaza kimya. Lakini wakati ambao Hana anaenda Shilo, anaingia hekaluni, anaomba, anarudi nyumbani, anabeba sadaka, anaomba, haimsumbui. Akitoka madhabahuni anakutana na maneno ya maumivu, tena ndio yanaumaga zaidi, ndio unajifanya muombaji. Kama ungekuwa muombaji, si ungekuwa na mtoto sasa? Muda wote huu umekaa tu unajaza choo cha kaka yetu, si unaelewa? Hakuna kitu kinaumiza kama hicho. Sijui kama unamkumbuka Daudi wakati ule ambao anapita mahali pagumu, alirudi kwenye maombi akamwambia Mungu, njoo utende. Kwa nini? Kwa sababu Mungu, hawa watu wanasema yuko wapi Mungu wangu? Kwa nakuomba tu utende ili waweze kujua kwamba upo Mungu. Moyo wake Daudi kuvumilia ulikuwepo, lakini kwa sababu ya maneno ya majirani, ya maneno ya adui zake, akamwambia Bwana, sikia wanavyosema, yuko wapi Mungu wangu? Angalia jambo la tatu. Tumeona jambo la kwanza, udhaifu uliokuwa kwa Ibrahim na Sara. Tumeona jambo la pili, neno la ahadi ambalo Mungu alikuwa ameliachilia kwenye maisha yao. Lakini tunaona jambo la tatu katika hii mistari tuliyosoma, ubora wa imani ya Ibrahim. Alafu tutayaunganisha haya mambo kadhaa. Warumi sura ya 4 mstari ule wa 18. Warumi sura ya 4 mstari ule wa 18. Biblia inazungumza, hatutasoma 18, tutasoma mistari kadhaa hapa. Utaona neno imani limerudiwa zaidi ya mara tatu. Mstari ule wa 18, Biblia inasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Alafu mstari unaofuata Biblia inasema, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, ndani ya mabano, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Alafu mstari unaoendelea Biblia inasema, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Mstari wa 18 una neno imani, naye aliamini. Mstari wa 19, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, una neno imani. Mstari wa 20, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Una neno imani. Alafu Biblia inasema huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Kilichofanya ihesabiwe kwake kuwa ni haki ni kwa sababu aliamini. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ukiamini ahadi ya Mungu inageuka si kuwa ahadi, inakuwa haki ya kwako. Bwana asifiwe. Lakini nilichotaka uweze kukiona hapa kabla hatujaunganisha mambo haya matatu, Biblia inaweka wazi Uimara. Nilisema jana, nakosa lugha nzuri ya kibiblia au ya Kiswahili ya kutumia ule uhodari wa imani aliyokuwa nayo. Kwa sababu nikisema ubora wa imani au uimara, mtu mwingine anaweza akajua imani ni kubwa sana. Lakini Biblia inasema hata ukiwa na imani kama chembe ya haradali, si ndio? Inaweza kuleta matokeo. Kwa sitaki uone tunapozungumza uimara wa imani kama ni imani kubwa. Natamani uweze kuona ni ile strongness, ni ule uhodari, kuwa na uhakika usio na mashaka, kuwa na assurance na Mungu wako pasipokuwa na mashaka ya namna yoyote. Ndicho kitu alichokuwa nacho Ibrahimu. Sasa Biblia inazungumza hapa, inasema aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Ni sentensi fulani ngumu kidogo, kwa sababu imebeba matarajio ambayo katika jinsi ya kawaida kwa vyovyote vile yasingewezekana. Kwa sababu Biblia inasema aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Ni kama vile tunatarajia dakika hii panaweza pakawa saa 8 mchana. Ni kitu ambacho hakiwezekani, si ndio? Lakini Biblia inasema Ibrahimu aliamini kwa kutarajia hicho kisichowezekana kutarajiwa. Halafu mstari unaofuata wa 18, Biblia ikatuonyesha inasema asiyekuwa dhaifu wa imani. Angalia 14:1. Angalia sura ya 14:1 Warumi hapo hapo 14:1, tuweze ongezea hapo kidogo ili iweze kusaidia. Nafikiri nilisoma siku ile ya kwanza kabisa, tuweze kuweka hiki kitu kikusaidie. Biblia inasema kwenye Warumi sura ile ya 18, amini ya 14 mstari wa kwanza, yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani, anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Wewe unani unamhukumu mtumishi mwingine? Kwa Bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Naam, atasimamishwa kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Lakini hoja kubwa unaiona mstari wa kwanza hadi ule wa tatu, ambao Biblia inazungumza mtu aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, lakini msimhukumu mawazo yake. Kusoma Biblia ya Kiingereza kuweza kujua upana wa tafsiri hii, anachozungumza ni kwamba mtu aliye dhaifu wa imani akikaa na asiye dhaifu wa imani, kuna mahali hawawezi kutembea pamoja. Kwa sababu utakumbuka kwenye shule yetu ya siku za nyuma kwamba imani inamsaidia mwenye haki kufanya maamuzi. Hafanyi maamuzi kulingana na nini anacho, anafanya maamuzi kulingana na anachoamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa kwenye 18, 14:1 anajaribu kukuonyesha kwamba kuna watu ambao wana udhaifu wa imani, na kwenye 4:18 anajaribu kukuonyesha kwamba kuna watu wasio dhaifu wa imani ambao mmoja wapo ni Ibrahimu. Bwana asifiwe. Sasa angalia mambo haya matatu. Jambo la kwanza ambalo tumeliona juu ya udhaifu aliokuwa nao Ibrahimu. Jambo la pili ambalo tumeliona juu ya ahadi ambayo Mungu alikuwa ameiachilia kwa Ibrahimu. Akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Na tumeenda kwenye Warumi 9:9, anasema neno la ahadi ndilo hili. Mungu akamwambia Ibrahimu, panapo majira kama haya mwakani Sara atapata mtoto. Alafu jambo la tatu tuliloliona ni imani aliyokuwa nayo Ibrahimu. Ukiangalia mambo haya matatu utakuja kugundua matokeo ya kupatikana Isaka yamepitia kwenye mchakato huu wa mambo matatu. Isaka amepatikana, lakini katika mazingira ambayo hali ya baba yake, Biblia inasema mwili wake ulikuwa umekufa, maana yake hana uwezo wa kusababisha ujauzito. Lakini pia hali ya mama yake, tumbo lake lilikuwa limekufa kulingana na Warumi sura ya 4, hana uwezo wa kupata mimba. Lakini Mungu hakuangalia wana uwezo au hawana uwezo, alishaachilia ahadi. Na ndio maana kwenye sentensi yangu nimesema alikwisha kuachilia. Ni ahadi ambayo Mungu alishasema wakati anaweka agano na Ibrahimu. Anamuita Ibrahimu kutoka kwenye Uru ya Ukaldayo, anataka kutumika na Ibrahimu, amtumie Ibrahimu, na anaendelea, anagundua kuna umri unaenda, na Ibrahimu ndani yake anaanza kupata shida. Nitakapokufa nani atapokea utumishi huu ambao Mungu umenipa? Nani atapokea vitu hivi ambavyo Mungu umenipa? Inaanza kumsumbua ndani yake. Sasa Mungu anaingia agano na Ibrahimu, na katikati ya hilo agano pia Mungu anaachilia ahadi ya kuhakikisha Ibrahim hatokosa mrithi. Na Mungu anamwaidia ya kwamba Ibrahimu, usiwe na mashaka, utapata mtoto. Ni ile tu kwamba hali ya ukorofi wa mama, kutindikiwa imani kwa mama na utii wa baba aliyokuwa nao mama ukalazimisha asogee kwa Hajiri. Lakini ahadi ya Bwana ilikuwa pale pale. Pamoja na udhaifu waliokuwa nao, ahadi ya Bwana ilikuwa wapi? Pale pale pale. Ahadi ya Bwana ilikuwa inasubiri kitu gani? Ahadi ya Bwana ilikuwa inasubiri muda na imani. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya Bwana ilikuwa inasubiri nini? Muda na imani. Ndio maana Biblia inasema sasa, yeye asiye dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Kwa hiyo imani yake ilikuwa imara, lakini mwili wake ulikuwa dhaifu. Na muda uliposogea, kama mwanadamu wa kawaida, akili yake ikaanza kufanya tathmini. Kwa sababu Biblia inaposema alifikiri hali ya mwili wake, ni tendo la kiakili. Pamoja na kwamba ana imani, lakini ndani ya nafsi yake anafikiri hivi, hii ubinadamu nilionao huu, uzee nilionao huu, umri nilionao huu, nitaolewa kweli, nitaoa kweli, nitapata mtoto kweli? Kile kitu huwa kinapita, hata kama unanena kwa lugha, hata kama ni mtumishi kiasi gani, kuna muda ukitulia, akili ya kawaida inajaribu kutafakari, kuna kitu Mungu ameniahidi, lakini hali iko namna hii. Kwa Biblia inasema asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake, na Biblia inaueleza mwili wake. Sasa sikiliza kinachofuata. Biblia inasema hivi, akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Maana yake ni nini? Ili kupata nguvu ndani yake ya kuendelea kungoja, ili mlazimu kurudi kwenye skrini ambayo ni neno la Bwana. Akatazama, mwili umekufa, lakini akitazama kwenye skrini inamwambia utapata mtoto. Hakwenda kutazama kwa majirani, hakwenda kutazama kwa watu, hakutazama au kusikiliza maneno ya watu. Biblia inasema lakini alipoiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu. Kwa hiyo jambo la kwanza, alipoiona ahadi ya Bwana, pamoja na kwamba hali ya mwili katika akili ya kawaida inaonyesha ni negative, hakuna kitu hapo, lakini yeye hakuwa na mashaka na lile neno ambalo limebeba uhai wake. Kumbuka, hatuishi kwa mkate, tunaishi kwa neno la Kristo. Ni neno limebeba maisha yetu. Kwa neno limembeba, neno limebeba ahadi. Alipolitazama neno limeandika ya kwamba Isaka yuko pale pale, hakuwa na mashaka. Na alipoliona neno akapokea kitu cha pili. Biblia inasema hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu. Maana yake aliliona neno la Bwana bila tashwishi au mashaka, na alipotazama neno la ahadi ndani yake kikazaliwa kitu kipya cha kutiwa nguvu kwa imani. Biblia inasema hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Kwa unaona mwili uko dhaifu, lakini imani yake haiko dhaifu. Mwili unabeba mashaka, lakini imani yake haijabeba mashaka. Na ili aendelee kuwa na nguvu ya kumngoja Bwana na kuona matokeo, alikuwa hana muda wa kusikiliza watu wanazungumza nini. Alikuwa na muda wa kurudi mbele za Bwana mara kwa mara na kuitazama ile ahadi, ile ahadi kwamba hiki kitu wewe unaona kimechelewa tu, lakini kipo. Na ahadi ya Bwana ndiyo hii, ina majira yake, imefungwa kwenye muda wake. Wasomaji wa Biblia mnamkumbuka mtu anaitwa Habakuki. Alipotenga muda na kuendelea kumwomba Mungu kama nabii kwenye zamu yake, akawa analia, anamlilia Bwana, anamlilia Bwana, na alikuwa anaomba kwa Mungu ili kuruhusu wale wanaomjua Mungu maisha yao yawe shwari, kwa sababu aligundua ya kwamba haki imepotoka. Watu wasiomjua Mungu kuna namna wanapenya, halafu wale wanaomjua Mungu kuna namna maisha yao yamezuiliwa, haki zao hazipatikani. Alipoenda mbele za Bwana, maombi yakavuka kiwango cha kulia tu yakawa malalamiko. Mungu akanyamaza kimya, kwa sababu wakati wa malalamiko anajua hata akikusemesha huwezi kuelewa. Baadaye Habakuki alipopata utulivu, akasimama juu ya kinara ili kusikia nini Bwana atakachomwambia juu ya malalamiko yake. Biblia haisemi Mungu akamwambia sasa Habakuki nitawapa hiki na hiki. Mungu akamwambia Habakuki, chukua diary yako, andika maono niliyoweka ndani yako, andika maono niliyoweka juu ya Israeli, andika maono yasomeke kwenye kibao, yawe wazi kama maji, hayatakawia, yatakuja kwa wakati ulioamriwa. Sikiliza Habakuki, yakikawia yangoje, lakini hayana budi kuja kwa sababu ni ya wakati ulioamriwa. Maana yake ni nini? Neno la ahadi la Bwana huwa linangoja imani na muda. Haijalishi kelele za nje zikoje, haijalishi udhaifu wa nje na ndani ukoje, Mungu akisema ndio, neno lake ni amini na kweli. Akisema atafanya, anafanya. Kinachokupa pressure ni imani ulio nayo. Ikiwa haba, lazima mwili unatikisika. Lakini mwili unaweza ukawa dhaifu, ila ndani yako unaiambia nafsi, we relax, najua unaumia kwa sababu sio mwili wa jiwe, ni mwili wa nyama. Lakini sikiliza, Mungu ametuahidi Isaka anakuja.
Isaka anakuja, Isaka anakuja. Usipokuwa na mahali pa kutazama Mungu anasema nini kwa ajili yako, yale yanayosemwa na watu yanakuumiza. Kile unachokisikia pembeni kinakuumiza. Lakini ukiwa na mahali, ndio maana Mungu anamwambia Habakuki, andika yasomeke kama maji. Ukiona mambo hayaendi, rudi kuangalia maono. Ukiona mambo hayaendi, rudi kuangalia maono. Kwa nini? Akamalizia kumwambia Habakuki, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwalimu, unazungumza kitu gani? Najaribu kuzungumza na wewe kitu kiweze kukusaidia. Sijajua, inawezekana sio mwili ukawa dhaifu kama wa Ibrahimu, lakini inawezekana vyeti ulivyo navyo ni dhaifu. Ile kwamba vyeti ni dhaifu haimaanishi ufiki popote, kwa sababu Mungu ana njia yake ya kuvikiria vyeti vyako kwa namna yake yeye. Kwa hiyo vyeti vinaweza vikawa vya watoto wako viko dhaifu, lakini hakikisha imani isiwe dhaifu. Ndio maana majuzi nilikuambia, this is very weak body but strong face. Mwili huu ni dhaifu, mwili huu umekufa wa Ibrahimu, lakini imani yake haijakufa. Na kwa sababu hiyo, mahali ambapo mwili una udhaifu, imani huwa inaficha au inabeba ule udhaifu. Mahali ambapo cheti kina udhaifu, imani huwa inakuja kuficha au kubeba ule udhaifu. Na hapa ndipo unapoona mapungufu yetu hutimilizwa na Bwana. Inawezekana tuna mapungufu ya makusudi, kwamba huku nyuma ulileta mzaa kwenye masomo, lakini neema ipo. Hii neema haimaanishi ulete mzaa. Unapoleta mzaa mambo yakagoma, ukarudi kwa Bwana kwa toba, uwe na uhakika Mungu anaweza kukria kile ambacho kiliharibika huku nyuma. Inawezekana udhaifu ulio nao umetokana na wewe mwenyewe. Katika ubinti wako umepita kwenye mambo mengi ya ovyo, lakini ukisha tubu ukaja mahali pa msalaba, uwe na uhakika kama Mungu ni mwaminifu na wa haki, tukiungama huwa anatusamehe. Mungu akitusamehe anarejesha kile kilichopotea. Mungu akitusamehe anarejesha kile kilichoibiwa. Sasa pale unasema mimi na udhaifu, mimi na udhaifu, usipate shida juu ya udhaifu, pata shida juu ya ahadi. Imani ipo na mwili umekufa. Kilichomsaidia Ibrahim ni nini? Nitafute ahadi ya Bwana inasemaje? Neno la Bwana linasemaje? Alipoiona ahadi ya Bwana akasikia kutiwa nguvu tena kwa upya. Kumbe ahadi ya Bwana iko pale pale. Zaburi inasemaje? Bwana amekuza ahadi yake kuliko jina lake lote. Maana yake ni Mungu wa maagano. Akiahidi kitu yeye ni amini na kweli. Ndani ya neno la Bwana kuna ahadi juu ya maisha yako. Haziwezi kutanguka, hazijatanguka, neno halijabadilika. Kama Mungu ameahidi kukubariki, baraka za Bwana ziko pale pale. Labda wewe ndio umebadilika au una mashaka, lakini kama hauna mashaka, uwe na uhakika tutatoboa kwa msaada wa Bwana, tutatoboa kwa neema ya Bwana. Hatujachelewa. Habakuki, hujachelewa. Mwenye haki ataishi kwa imani. Sikiliza Habakuki mwanangu, usiangalie maisha ya wapagani ukajifananisha na wewe. Angalia neno la Bwana ujifananishe na wewe. Habakuki, sikia, usipime maendeleo yako kwa kuangalia watu wengine. Pima maendeleo yako kwa kuangalia maono niliyoweka kwenye maisha yako. That is what God was speaking. Ndicho kitu Mungu alichokuwa anazungumza. Kwa sababu ni rahisi sana kusema unajua mimi nimechelewa sana, nimechelewa kwa kweli. Mpaka umri huu sina hata gari, mpaka umri huu mbona fulani ana gari, mbona fulani ana gari. Hatujipamanishi, hatuwezi kulinganisha maisha kwa kuangalia watu wengine. Huyo ameandikiwa cha kwake, wewe umeandikiwa cha kwako. Ukitaka kujua umechelewa au umewahi, angalia maono ulioandikiwa. Maono ndiyo yanakusaidia. Kama unaishi bila maono itakusumbua. Kama unaishi bila kutazama ahadi na neno la Bwana itakusumbua. Lakini kama unaishi kwa kuangalia neno la Bwana, uwe na uhakika lenyewe ndio litakwambia umechelewa au umewahi au upo kwenye muda sahihi. Bwana asifiwe. Na hii inatutesa sana. Watu wengi tunatafuta maendeleo kwa spidi, ila kwa maumivu ambayo Mungu anatushangaa. Kwa sababu unamwangalia mtumishi, unamwangalia fulani, alafu unasema umechelewa. Una uhakika gani kama umechelewa au umewahi? Una uhakika gani kama umechelewa au umewahi? Au unajua huyu tulimaliza naye chuo. Kumaliza chuo mna miaka 23 pamoja sio kigezo cha wote kutoboa maisha kwa wakati mmoja. Kwa nini? Kila mtu amepangiwa milango yake na majira yake. Na ndio maana mmemaliza pamoja. Mlipomaliza pamoja, siku mna graduate, kuna mwingine kesho yake anaolewa, mwingine yupo, mwingine amepata neema ameenda nchi za nje, mwingine yupo. Kila mtu ana milango yake.
Na ndio maana nimekusemesha pale mwanzo, ahadi za Bwana kwa Ibrahimu hazikuwa ahadi za mtu mwingine. Lakini kitu Biblia imetusaidia hapa, angalia ule mstari wa 20 na wa 22. Biblia inasema hivi, kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Sasa angalia 23. Biblia inasema walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo Biblia inachosema ni nini? Ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu haikuwa tu kwa ajili ya Ibrahimu. Hata sisi tuna ahadi zetu kutoka kwa Bwana ambazo tukimwamini Mungu ya kwamba ndiye aliyemfufua Yesu Kristo Bwana wetu. Unarudi kule, huku ndiko kushindako ulimwengu. Nani aishindaye ulimwengu? Ni yule anayeamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kama unamwamini Bwana, vile ambavyo Mungu alimwahidia Ibrahimu akatimiza, ndivyo hivyo Mungu amekuahidia baraka za kwako, na ukimwamini zitakuwa haki ya kwako. Mungu atatimiza. Hasemi uongo, akisema ndio ni ndio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia upinzani wa nne ili tupate nafasi. Leo ni siku yetu ya maombi. Siku yetu ya maombi. Upinzani wa nne. Upinzani wa nne. Upinzani wa nne ni asili ya kuzaliwa kwa mtu. Asili ya kuzaliwa kwa mtu. Upinzani wa nne ni asili ya kuzaliwa kwa mtu. Tumeangalia upinzani wa kwanza, wa pili, wa tatu, na tumekaa hapo. Na jana tumekaa na huo wa tatu. Rau nimeona ni usogeze kidogo. Angalia na huu upinzani wa nne, alafu tutapata nafasi ya kuomba. Leo tulitenga siku yetu ya maombi. Jana tulikaa muda mrefu sana kwenye neno, na tunamshukuru Mungu tumeona akituhudumia kwa maombi ya juzi na muda wa neno jana. Lakini warau tuangalie hii kwa sababu nataka tukae hapa ili tuweze kuomba kwenye kipengele hiki. Upinzani wa nne ni asili ya kuzaliwa kwa mtu. Moja ya vitu ambavyo nimekusemesha pale nyuma wakati tunaendelea hatua kwa hatua, nimejaribu kukusemesha namna ambavyo inapofika mahali unatakiwa kupiga hatua kimaisha na kufanikiwa, kuna vitu ambavyo shetani anatafuta mlango wa kupata uhalali wa kupita. Kwa lugha nyingine anatafuta uhalali wa kukuzuia usiende mahali. Hatutasoma kule, tulisoma kwenye Ayubu, anasema utafika mpaka hapo lakini hautapita, na mawimbi ya nguvu zako yatakomea hapo. Bwana asifiwe. Sasa unaona ni mipaka ambayo imewekwa, na nilikusemesha unapofanikiwa, moja ya vitu ambavyo adui anavitafuta ni kuhakikisha hauendelei kukaa kwenye hayo mafanikio. Na nikakusemesha kuna vita ya viwango na kubakia. Maana yake moja ya kitu ambacho shetani anapambana kwenye maisha yako, ama usifanikiwe, na kama umefanikiwa usipitilize hapo, uendelee kukaa hapo hapo au akushushe chini. Kwa hiyo ni vita ya viwango na kubakia. Anachopigana nacho ni kwamba usivuke huo mpaka, udumae hapo au ushuke chini kabisa. Sasa katika ulimwengu wa roho, kwa wasomaji wa Biblia, shetani hana uhalali wa kuzuia hatua zetu isipokuwa amepata uhalali. Kwa hiyo anatafuta mlango upi wa kupita ambao unampa ruhusa ya kwamba nina uhalali wa kuzuia ustawi wa huyu ndugu. Na moja ya maeneo ambayo shetani anayatumia sana sana kupata mlango wa kumpa uhalali wa kuzuia hatua zako ni swala la kuzaliwa kwako, asili ya ukoo wako na asili ya kuzaliwa kwako. Kwa sababu hili ni jambo la kiroho. Ngoja tuliangalie kidogo. Angalia kitabu kile cha Waebrania, angalia kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 7 na ule mstari wa 9 na wa 10. Ni mstari inawezekana umewahi kupata nafasi ya kusoma mara kadhaa, lakini nataka uweze kuona hapo kwa sababu tutasoma mistari kadhaa na tutakaa hapo. Biblia inasema hivi katika Waebrania sura ile ya 7 na ule mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Mstari wa 9 Biblia inasema hivi: tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Narudia tena. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa, hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Ukitaka kujua habari za Ibrahimu kukutana na Melkizedeki, hatutasoma hapa. Unaweza kupata nafasi kwa muda wako ukasoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 14. Lakini unaona Biblia inazungumza hapa, wala unieleze kwa njia ya mfano, inaweza ikatusaidia. Kama naweza nikapata vijana wanne kwa haraka haraka, vijana wa kiume wanne, mtumishi hapa, mtumishi pale, kwa haraka haraka kidogo tu, kidogo tu. Ni jambo ambalo inawezekana kuna mtu Mungu anataka kuzungumza naye hapa. Mtu mwingine kama anaweza kupata madaraka, unaweza ukaja hapa. Tupate mtu mwingine tena. Tuna muda, tunakomboa muda. Kama unaweza kutusaidia, wewe ni kijana wa kiume, inatusaidia kukomboa muda kidogo. Unaweza ukasimama hapa, unajitazama tu mwenyewe, ukiona umri wako ni mdogo basi unasogea mwishoni hivi, afu mkubwa unakaa mwanzoni. Bwana asifiwe. Hawa ni watu wanne na tunampa nafasi mtumishi kwa sababu inawezekana ni urefu tu, umri ukawa mdogo, ila kwa sababu ya urefu tunafanya huyu ni mkubwa. Amen. Kwa hiyo huyu ni Ibrahim, huyu ni Isaka, huyu ni Yakobo na huyu ni Lawi. Bwana asifiwe. Kulingana na mstari huo niliousoma, niueleze kwa uchache. Biblia inamzungumzia Lawi kama matokeo ya Ibrahim. Inasema tena, yaweza kusemwa ya kuwa hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi. Mstari wa 10 unasema, maana wakati Ibrahim anakutana na Melkizedeki kutoa fungu la kumi, huyu Lawi alikuwa kwenye viuno vyake. Kwa wasomaji wa Biblia, Ibrahim aliishi miaka 180, Isaka aliishi miaka 185 na Yakobo aliishi miaka 147. Ukijumlisha hii miaka tu ni kama 500 hivi na mbili. Bwana asifiwe. Sasa tunaweka miaka 400 ambayo Ibrahim alikutana na Melkizedeki. Wakati Ibrahim anakutana na Melkizedeki, unaweza ukasogea ndani kidogo mtumishi, alafu msogee namna hii. Wakati Ibrahim anakutana na Melkizedeki, tunachukulia mfano, usikasirike, Melkizedeki ni baba mchungaji. Amen. Kwa Ibrahim amekutana na Melkizedeki, maana yake kuhani. Na Biblia inamuelezea Melkizedeki kama kuhani mkuu Misri na kumpa cheo cha nafasi ya Yesu Kristo. Kwa ni moja kwa moja ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Wakati huyu Ibrahim anakutana na kuhani, hawa walikuwa hawajazaliwa kabisa. Bwana asifiwe. Hawajazaliwa kabisa. Na ametoa sadaka yake ya fungu la kumi. Baadaye Mungu anampa uzao, ndio Isaka anapatikana. Na kutoka kwa Isaka, vita aliyokuwa nayo mke wa huyu ndio vita aliyokuwa nayo mke wa huyu. Kwa sababu mke wa huyu alikuwa tasa. Baadaye tumesoma habari zake. Mungu akafungua tumbo akampa kicheko Isaka. Na alipompata Isaka, Isaka akamwoa Rebeka. Rebeka akawa na shida ile ile ya utasa kama aliyokuwa nayo mkwe wake. Lakini akang'ang'ana kwenye maombi Isaka, akaikataa ile hali. Hakukubali kulala na mjakazi, na kwa muda mchache akazungumza na Mungu, Mungu akamsikia, akafungua tumbo la Rebeka. Rebeka akapata watoto wawili mapacha, Esau pamoja na Yakobo. Bwana asifiwe. Tunaelewa ule mbaraka kutoka kwa Isaka ulienda kwa Yakobo. Amen. Na Yakobo, Isaka akazaa, huyu ndio Yakobo. Kwa Yakobo naye amezaliwa na amepokea ile baraka. Ni habari ndefu kidogo hapo katikati. Na huyu Yakobo akapata neema ya kupata watoto 13, 12, 12 wa kiume na Dina umbu lao au dada yao. Lawi ni mmoja ya wazaliwa wa Yakobo kama mtoto wa tatu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kawaida kabisa huyu hajawahi muona Ibrahimu, hamjui. Huyu hajawahi muona Ibrahimu, hawamjui. Hawamjui, yani kama sisi tunavyosoma kwenye Biblia ndio na wao walisoma. Babu yenu alikuwaga hivi mrefu, ana upaa, ushaiambiwa una upaa kama wa babu yako, na wao walikuwa wanaambiwa hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Sasa unakuja kuangalia kitu Biblia inazungumza, inasema hivi, huyu anastahili kupokea baraka. Kwa hiyo kama ni baraka za magari, kama ni baraka za utumishi, kama ni baraka za kwenye ndoa, Biblia inasema Lawi naye anastahili kupokea baraka za sehemu ya kumi, maana yake zaka, fungu la kumi, kwa kuwa alitoa sehemu ya kumi. Alitoaje sehemu ya kumi wakati ile sadaka aliyotoa babu yake huyu alikuwa hata hajazaliwa? Biblia inasema hivi, kwa sababu wakati babu yake huyu, sijui nyanya yake, anatoa fungu la kumi, huyu Lawi alikuwa kwenye viuno vyake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sadaka ya zaka iliyotolewa na Ibrahimu inaenda Kulisisha baraka vizazi vinne. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vizazi vinne. Sasa hawa wanapokeaje hizi baraka? Ni kwa sababu Biblia inasema wakati huyu anakutana na kuhani, hawa wote walikuwa kwenye kiuno. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, kama huyu angekutana na mganga wa kienyeji, tunaelewana? Usijisahaulishe. Kama angekuwa amekutana na nani? Na mganga wa kienyeji, akapigwa chale kiunoni za kutosha, wakaweka na agano, na kwenye hilo agano lazima mzaliwa wa kwanza awe anakufa kama sadaka kwa mganga. Maana yake hiyo laana ingewakuta hawa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kwenda sasa warau kwa uchache, naweza eleza kile kitu, najua mmeelewa. Sasa unaona hii kitu nayosema, upinzani unaotokana na asili ya kuzaliwa kwa mtu na asili ya ukoo wa mtu. Unaona kwenye ulimwengu wa roho, hesabu za baraka za Lawi zinatolewa kutoka kwenye taarifa ya vizazi vinne vilivyotangulia nyuma yake, ambavyo ni Ibrahimu. Kwa katika ulimwengu wa roho, mbingu zina taarifa kwamba Lawi babu yake ni Ibrahimu, na kutokana na Ibrahimu kuna 1, 2, 3 ambayo Lawi naye anastahili kurithi. Kwa kinyume chake ni kama nilivyokusemesha, kama ingekuwa ni zuio katika ulimwengu wa roho, shetani alikuwa na uhalali kwamba huyu Lawi hatakiwi kuoa. Kwa nini? Kwa sababu niliingia mkataba na babu yake, na kwa sababu ya ule mkataba nina uhalali wa kuzuia mafanikio. Kwa angalia kama ile shida iliyokuwa inawatokea ya wanaoolewa kwenye ukoo wanakuwa tasa, kama ni jambo la kiroho, maana yake unapooa katika ulimwengu wa roho, kuzimu inakuwa na mamlaka. Kuna mlango wa kupita kulingana na mkataba au agano ambalo liliingiwa na waliokutangulia. Ajenda ya somo la namna hii sio ajenda ya kukuogopesha, lakini ni ajenda inayotaka ujifunze kujua namna gani ninashughulikia asili ya kuzaliwa kwangu, ili kama kuna vitu tulizuiliwa tukawekewa mpaka, huo mpaka uondolewe, mimi niendelee kusogea mbele. Bwana asifiwe. Angalia kile kitabu cha Ezekiel sura ya 16. Ezekiel sura ya 16. Nasikia kusoma vitu vichache hapa, na kwa sababu nilikuahidi tutakaa kwenye eneo hili hili jana. Tuanze na Kumbukumbu la Torati 32:7 ambayo tulisoma mara huko nyuma kidogo. Kumbukumbu la Torati 32:7. Tusome hapo, alafu niunganishe na hiyo Ezekieli iweze kukusaidia wewe ambaye kuna kitu unatamani kukipata hapa. Ezekieli, amini, Kumbukumbu la Torati sura 32 mstari ule wa 7, Biblia inasema, kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi, muulize baba yako naye atakuonyesha, wazee wako nao watakuambia. Sasa uone uzito wa mstari huu kwenye kipengele hiki. Kumbuka siku za kale, kisha tafakari miaka ya vizazi vingi. Anazungumzia vizazi vyako. Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi, muulize baba yako atakuonyesha, wazee wako nao watakuambia. Baba atakuonyesha, wazee watakuambia. Kuna miaka na aina ya maisha ya vizazi vyako. Kile kitabu cha Ezekieli sura ya 16, Biblia inasema hivi. Ezekieli 16 ule mstari wa kwanza. Ezekieli 16 ule mstari wa kwanza. Tutasoma mpaka ule mstari wa 6. Kuna vitu nataka uone. Biblia inasema hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Nami nalipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, Nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Bwana asifiwe. Nasoma ule mstari wa 3, alafu tusome mstari huo huo kwenye kitabu cha Mwanzo. Mstari wa 3 Biblia inasema hivi: useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Nataka tuone kidogo tu habari za Mkanaani, Mwamori na Mhiti, kidogo tu, ili uweze kujua kitu gani ambacho Mungu alikuwa anazungumza hapa na nini kilikuja kutokea. Fungua kile kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 9. Nitakusomea ule mstari wa 20 hadi wa 26 pale, alafu tutaangalia sura ya 10 mstari wa kwanza na wa 6 na wa 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 9 utazikuta habari za Nuhu ambazo tuliziangalia kwenye vipengele vingine, lakini walau nataka uweze kuona vitu vichache pale. Biblia inasema hivi, Mwanzo 9:20, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa utupu katika hema yake. Ham baba wa Kanaani. Ungeweza kupigia mstari hilo jambo au kuliweka kwenye ufahamu, kwa sababu Biblia tulichosoma kwenye Ezekieli inasema Yerusalemu asili yako yatoka kwa Mkanaani. Bwana asifiwe. Inasema asili yako yatoka kwa Mkanaani. Sasa tunaanza kuzisoma hizo habari za Mkanaani. Biblia inasema mstari wa 22, Ham baba wa Kanaani akauona utupu wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili walioko nje. Shem na Yafeti wakatoa mavazi wakalitanda mabegani mwao, wote wawili wakaenda kinyume nyume, wakaufunika utupu wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuuona utupu wa baba yao. Nuhu akarevuka katika urevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtenda, akasema na alaniwe Kanaani. Kwa tumesoma Ham baba wa Kanaani. Baada ya hii shida kutokea, unaona laana inatoka kwa Nuhu inaenda kwa Ham, na haimtaji Ham moja kwa moja, inautaja ukoo. Inasema na alaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akamnafsisha Yafeti na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Angalia sura ya 10 mstari wa kwanza na mstari wa 6. Sura ya 10 mstari wa kwanza Biblia inasema hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu, Shem na Ham na Yafeti, na kwao walizaliwa wana wa kiume baada ya gharika. Mstari wa 6, na wana wa Ham ni Kushi na Misri na Putu na Kanaani. Alafu angalia mstari wa 15, Kanaani akamzaa Sidoni mwanawe wa kwanza, Heti na Myebusi na Mwamori na Mgirigashi na Mhiti na Mwarki na Msini. Bwana asifiwe. Sijui kama umeona kitu nilichotaka uweze kuona hapa. Biblia inazungumza, Mungu anamtuma nabii Ezekiel kuzungumza na Yerusalemu, na anamsemesha kutokea kwenye asili ya kuzaliwa kwake. Anasema nenda kamwambie asili ya kuzaliwa kwake yatokana na Mkanaani. Baba yake alikuwa Muhiti, Mwamori, mama yake alikuwa Muhiti. Kabla hatujaendelea mbele, hali ya huyu anayezungumziwa kwa lugha hii ya picha hii ya kinabii, angalia kitu hiki. Tumesoma kule nyuma ajenda ya kosa la Ham kwa baba yake lililopelekea laana kaenda kwenye ukoo wa Kanaani. Bwana asifiwe. Biblia haisemi Ham alipomkosea baba yake kwa kumuonea utupu wake, laana ilienda kwa Ham. Inaonesha laana ilienda kwa Kanaani. Na tumesoma sura ya 10 kitabu cha Mwanzo, Biblia inaeleza vizazi vya Nuhu ndio hivi. Kisha inaeleza vizazi vyote vya wale watoto. Ukienda kwenye vizazi vya Kanaani unakuta kule ndani kuna Muhiti, kule ndani kuna Mwamori, kule ndani kuna makabila yale mengine yote. Bwana asifiwe. Kwa kabla hatujaenda huku, unaona kuzaliwa kwa huyu ndugu ambaye Ezekieli anatumwa kwenda kuzungumza naye. Amezaliwa kwenye ukoo ambao walishapokea laana ya babu zao kwa kosa la babu yao.
Sio laana iliyoenda kwa babu yao, ni laana iliyoenda kwa ukoo. Kwa sababu Biblia inasema Ham, koma, baba wa Kanaani. Alafu alipokosea Biblia inasema na alaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Angalia hilo neno lilivyogumu. Biblia ingesema alaaniwe Ham, inasema alaaniwe Kanaani. Sasa namtafuta Kanaani kwenye maandiko, naenda kumkuta Kanaani alikuja kuzaliwa na Ham. Na huyu Kanaani ukoo wake umeelezwa. Katika ukoo wa Kanaani kule ndani kuna Wahiti, kuna Waperizi, kuna Wahivi, kuna Wayebusi. Sasa huyu Kanaani ambaye sasa ni mwanzilishi wa ukoo, kuna laana ambayo aliipokea, ni laana ya utumwa. Wakati tunapita kwenye kipengele hiki, ingawa kwa uchache huko nyuma nilitoa ufafanuzi kidogo Biblia inapozungumza juu ya laana ya utumwa. Maana hawa ni watu ambao kuna zuio la wao kuwa viongozi, kuwa wakuu. Wameumbiwa kuwa watumwa. Kwa hiyo ukizaliwa kwenye hii familia, ukizaliwa kwenye huu ukoo, automatiki shetani anapata uhalali kama hii laana haijashughulikiwa, ya kusema huyu naye ni ukoo wa mzee Mwaitenga, hawa walishaandikiwa kulaaniwa kuwa watumwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba amesoma, pamoja na kwamba ana mshahara mzuri, pamoja na kwamba ana hiki na hiki, lakini hana vigezo, hastahili kuwa kiongozi, hastahili kuwa mkuu, hastahili kuwa huru. Lazima maisha yake yawe ya utumwa. Kwa unafanya kazi za kutumikia watu bila kuwa na hatua. Ukishajua tafsiri ya mtumwa, uchungu wa mtumwa, mateso ya mtumwa, maana yake maisha yako yamewekewa zuio kwenye hilo eneo. Bwana asifiwe. Sasa unaona Mungu anamwambia Ezekieli, nenda kaseme na Yerusalemu, asili ya kuzaliwa kwako yatokana na Mkanaani. Mama yako alikuwa Mhiti, baba yako alikuwa Mwamori. Na ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Nilikukuta ukigaagaa kwenye damu, wala hukuwekwa kwenye nguo nzuri, wala haukuoshwa kwa maji mazuri. Mstari ambao na utafuta hapa ngaa kwa dakika chache ni ule mstari. Angalia ule mstari kwenye Ezekieli, angalia ule mstari ngaa wa 6 hivi. Kuna kitu cha muhimu nataka uweze kukiona pale. Ezekieli, angalia ile sura ya 16. Kuna mstari pale Biblia inazungumza, ningeweza kusema lakini natamani walau ikusaidie na wewe uweze kuona kitu Mungu alichokizungumza kwa huyu ndugu. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 6, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Umeelewa hilo neno? Anazungumza na mtu aliye hai, alafu anamwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Maana yake ni nini? Yuko hai mwilini, rohoni kuna vitu vimekufa. Kwa nini? Asili ya kuzaliwa kwake haikushughulikiwa. Bwana asifiwe. Kitovu chake hakikukatwa, ile damu iliyomchafua hakuoshwa, hakuwekwa kwenye mazingira yoyote yaliyo mazuri. Mungu alipomkuta kwenye hali ile, anaelezea picha ya Mungu, akamuona kutoka kwenye asili ya ukoo wao. Hakumuona kuanzia pale, alimuona kuanzia kwenye asili ya kwanza ya kuzaliwa kwa ukoo wake. Alipomkuta amechafuka, amekwama kiuchumi, amekwama kimasomo, amekwama kiroho, amekwama kwenye ndoa, amekwama, na Mungu anaona kabisa katika ulimwengu wa roho amezungukwa na vizuizi, vifungo vilivyomchafua kulingana na laana iliyopita kule. Mungu alipomuona kwenye ule mkwamo, hakuuona mkwamo, Mungu aliona asili ya kuzaliwa. Kwa Mungu akagundua shida haiko kwake, shida iko kwenye asili ya kuzaliwa kwake. Kwa Mungu hakuanza kushughulika na yeye, Mungu alianza kushughulika na asili ya kuzaliwa kwake. Ndio maana akamwambia, ijapokuwa upo katika mkwamo huo, uwe hai. Naam, uwe hai. Upo katika hiyo hiyo damu, uwe hai. Maana kuna vitu vilikuwa vimekufa. Kuna mtu ambaye maisha yako yasingekuwa hapo, lakini katika ulimwengu wa roho, hata tukikuombea, mizimu inasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, hawezi kusoma, anatakiwa kuja kufanya kazi ya kwetu. Unajua mikoba yake shangazi yake alituachia, fulani alituachia, huyu ni wa kwetu. Kwa kuna vitu vimekufa kwenye maisha, haujui kama vimekufa na haujui chanzo chake cha kufa, na unashughulika na aina fulani ya maombi, ya mfungo na hiki na kile, na unaona kama hauchomoi. Shida si tu kwenye kuomba, shida ni kujua mpaka uliowekewa.
Mlango wa huo mpaka ni upi? Sababu ya huo mpaka ni upi? Asili inayosababisha kukwama ni kitu gani? Kwa hiyo ukijua kitu cha namna hiyo, lazima urudi magotini na kuanza kumsihi Mungu akusaidie namna ya kuchomoka, kwa sababu kama wao wakina Mkanaani walikwama, sio lazima na wewe ukwame, kwa sababu Yesu Kristo amekufa msalabani kwa ajili yako, na kwa sababu hiyo katika msalaba kuna kuzaliwa mara ya pili. Biblia inasema tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Kwa shida iko wapi hapa kwa watoto wako juu ya kusoma? Shida iko wapi kwa mume wako juu ya uchumi? Uchumi wa mke unaenda, uchumi wa mume umekwama mahali, uchumi wa mume unaenda, uchumi wa mke umekwama mahali, na unajaribu kustruggle umbebe. Hauwezi kumbeba mtu ambaye shetani ameshamwekea mpaka kulingana na uhalali. Lazima ushughulike kumkomboa. Akisha kuwa mke wako, nyie ni mwili mmoja, vita yake ni vita ya kwako, kukwama kwake ni kukwama kwako. Kwa hiyo lazima upige pozi la kuacha kumpa hela, uanze kumpa upako, uanze kumpa neno, uanze kuwekeza kwa Bwana, kuuliza kwa nini mke wangu amekwama, kwa nini mume wangu amekwama, kwa nini watoto wamekwama? Kwa sababu shida haipo kumpa fedha, shida ni kwamba kitovu chake hakikukatwa. Kuna mawasiliano katika ulimwengu wa roho ambayo yanaendelea kumpa shetani uhalali. Lazima uwekeze hapo. Bado hujaelewa? Fungua kitabu cha Warumi. Fungua kitabu cha Warumi, kitakusaidia kidogo. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 15 na Yohana 3. Tusome ile Yohana alafu tutaunganisha hapo kwenye Warumi. Yohana sura 3 na ule mstari wa 2 na wa 6. Yohana sura 3. Tusome Yohana sura 3, inaweza ikakusaidia hii kitu. Yohana sura 3, nitasoma mstari wa 2 na wa 6 tu. Wewe ukipata nafasi unaweza ukasoma mistari yote 6. Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Mstari wa 3, naomba niendelee tu. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anazungumza juu ya kushughulikia asili ya kuzaliwa kwa jinsi ya roho. Na ndio maana swali lilikuwa gumu kidogo kwa Nikodemo alipoambiwa ajenda ya kuzaliwa mara pili. Na anaambiwa na Yesu, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Achana na mara ya mwisho ameambiwa huwezi kuingia ufalme wa Mungu. Kuingia kwenye ufalme wa Mungu na kuuona ufalme wa Mungu ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kumbuke, ufalme wa Mungu unatakiwa uje ili ukusaidie kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa lugha nyingine anasema huwezi kushiriki baraka za kufunuliwa kwa ufalme wa Mungu mahali ulipo kama hujazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kuna vitu vya ufalme wa Mungu ambavyo unatakiwa kuvifurahia hapa duniani, lakini ile asili ya kuzaliwa kwako, zile baraka kwa njia ya imani, wewe ni mzaliwa pamoja na Ibrahimu, unarithi pamoja na Ibrahimu. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvirithi, lakini inashindikana kwa sababu asili ya kuzaliwa kwako bado haijashughulikiwa. Na sasa azungumzi kuzaliwa mara pili kwa jinsi ya mwili, anazungumza kuzaliwa mara pili kwa jinsi ya roho, kushughulikia vitu vya rohoni. Ndio maana anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa jinsi ya mwili nimezaliwa kwenye ukoo wa Mwaitenga, lakini kwa jinsi ya roho nikishapata neema ya kuokoka na kupata ubatizo na kuokolewa katika damu ya mwana kondoo, uwe na uhakika kuna jambo la kiasili katika ulimwengu wa roho linabadilika, ambalo nitakapoingia kwenye maombi nina vitu vya kumsemesha shetani na ufalme wake, ya kwamba mimi sio wa ufalme wa kwako tena. Na kama mnatumia kigezo cha jina la mzee Mwaitenga au ukoo kushikilia maisha yangu, siko kwenye huo ukoo tena. Mimi ni mrithi pamoja na Kristo, mimi ni mrithi pamoja na Ibrahimu. Kama Wanarithi huko na mimi ninarithi huko. Una vitu vya kuzungumza ukishashughulikia swala la kiroho katika asili ya kuzaliwa kwako. Sasa Mungu akamwambia, nimekukuta kwenye hali hiyo, uwe hai ujapokuwa katika damu yako, naam uwe hai. Ni kitu ambacho natamani Mungu akifanye jioni hii na majira haya. Natamani chochote kilichokufa kwa sababu ya asili ya kuzaliwa kwako, leo utakuwa hai. Kama uchumi ulikufa, patakuwa hai. Kama afya ilikufa, patakuwa hai. Katika hali hiyo hiyo ulio nayo, iko damu ya mwana kondoo inaenda kufufua jambo jipya. Tunaanza kushughulikia kitovu kikatwe katika ulimwengu wa roho. Mawasiliano yoyote yanayotoka kwenye tumbo la mama yako, kwenye kiuno cha baba yako, lile tumbo la kuzaliwa, tunayakata katika damu ya Yesu. Kama kuna roho zinasema huyu ni wa kwetu, tunataka wajue ya kwamba we sio mali ya kwao, we ni mali ya Kristo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Kumbuka tuko hapa kutumia neno la imani ili kuhakikisha tunawashinda ambao wanakupinga. Hatujui ni nani anapinga maisha yako kwenye ulimwengu wa roho kwa kutumia kigezo cha kuzaliwa kwako, lakini tunachojua iko nguvu ya Mungu ya kukusaidia. Kama Bwana aliiambia Yerusalemu uwe hai, basi hata sisi leo tutakuwa hai. Na uwe hai katika hali hiyo unayopitia, uwe hai katika damu ya Yesu Kristo. Natangaza tena, wawe hai watoto wako. Haimaanishi wamekufa mwilini, katika roho kuna kitu shetani amebana. Wawe hai, mume wako awe hai. Umemsukuma sana, unaona asogei. Oh, ni kwa sababu ulikuwa hujashughulikia swala la rohoni la kuzaliwa kwake na asili ya kuzaliwa kwake. Tunaenda kumkabidhi tena Bwana maisha ya huyo mtu ambaye katika ulimwengu wa roho shetani kuna vitu ameua. Tunamtangazia awe hai kwa damu ya Yesu. Kanda ramasikiri masaka robo koramasiki. Asili ya kuzaliwa kwako yatokana na Mkanani. Mama yako alikuwa Mhiti, baba yako alikuwa Mwamori. Mkanani ambaye ndiye asili ya ukoo wenu alishapokea laana hata kabla hajazaliwa, laana ya kuwa watumwa. Maana yake ni kwamba hamwezi kusogea. Lakini mimi Bwana nilipokuja nikakuona kwenye hali hiyo, sikuona mtu aliyeingia gharama kwa ajili yako. Watu walikuwa wanakuona kukwama kwako, wanadharau, wanakupita kama hawakujui, wamekuchukia tangu kuzaliwa kwako. Watu wanakuona umechafuka na hiyo damu, walikuwa wanakupita. Nimekukuta ukipiga kelele umekwama, hakuna hatua yoyote. Lakini mimi Bwana nilikuhurumia. Nilipokukuta na mazingira hayo hayo ya kukwama, nalikuambia uwe hai. Naam, akarudia mara ya pili, ujapokuwa katika hiyo damu. Inawezekana watu hawajaweza kukuhurumia, lakini Mungu mwenye huruma amekuja kwa ajili yako. Inawezekana watu walikuwa wanakupita tu, wanasema acha aendelee hivyo, lakini Mungu mwenye huruma hajakupita. Ndio maana ametutuma, ndio maana ametutuma tuje kwa mfumo na ufunuo huu, kwa sababu anajua kuna mahali umekwama na watu wa ukoo wanakuangalia tu, wanasema huyu ni mbumbumbu tu, huyu mwache ndivyo alivyo. Lakini Mungu anajua huyu mwanangu sio mbumbumbu, huyu ni genius, lakini kuna mahali shetani amepana. Oh, wanasema huyu haelewaki, tulishamsaidia tumechoka. Wakafikiri msaada ni fedha, kumbe unatakiwa kukombolewa kutoka kwenye laana ya Mkanani uje kwenye baraka za Kristo Yesu kwa kazi ya msalaba. Bwana amekuja, alikuja kuweka uhai wa kile kilichokufa, alikuja kuachilia uhai wa kile ambacho aliona kutokana na kitovu kutokushughulikiwa, mwili wako kutokushughulikiwa. Mungu akagundua unashindwa kusogea kwa sababu kuna laana ya Mkanani inakufuatilia, laana ya Wahiti inakufuatilia na Waamori. Lakini nimekuja kukubadilishia ukoo, hautakuwa tena mzaliwa kutoka kwa Wakanani. Baba yako atakuwa Ibrahimu, na kwa njia ya imani utazipokea baraka za Ibrahimu, na kupitia wewe utabarikiwa kama Ibrahim alivyobarikiwa, kwa sababu wakati baba yako Ibrahimu anatoa sadaka, ulikuwa kwenye viuno vyake kwa njia ya roho. Kwa baraka hizo unastahili nawe kuzipata. Kwa robo saka rabasiki rindo robo saka. Jesus, Jesus. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Sijui ndani unasikia kitu gani. Kanda ramosiki kendere masanda.